Hai, ndio hiyo naona inafika. Jesus! Yeah. Ruka, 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 ruka. Ya, ruka, anasema ruka. Wacha uone Bwana, ruka, ruka, ruka. Jesus!
Bwana asifiwe sana. Hallelujah somebody. Hallelujah somebody. Ningetaka tukapate kumwabudu Bwana kwa wimbo mfupi tu na halafu tukapate kusikia neno katika jina la Yesu. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Pastor Mugeni, somebody, let us go.
Bwana umeinuliwa.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Katika kiti chako cha enzi, ewe Bwana.
Bwana umeinuliwa
katika kiti chako cha enzi, ewe Bwana, umeinuliwa.
Hallelujah, my God. Thank you, Jesus.
Kiti chako
Thank you, Jesus.
Bwana, asante Mwokozi. Tukaketi chini katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mzuri. Haleluya. Basi wapendwa wa Mungu, ni siku ingine njema Bwana ametupa kibali katika nyumba hii. Ni kwa sababu tumekusanyika kwa ajili ya Mungu. Na ikiwa umekuja mahali hapa, hautatoka jinsi ulivyoingia. Ni kwa kuwa Bwana Mungu anaenda kukutana na hoja na mahitaji ya moyo wako. Ni nini kile unahitaji Bwana afanye? Hakika atakitenda. Ni nini kile unatumainia Mungu akapate kukifanya? Hakika Mungu wetu atakifanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ningetaka tuingie kwa neno, na kabla tujaingia kwa neno ni kwamba kuna viongozi ambao ningehitaji tukutane, all the departmental leaders ama departmental pastors, tunabaki nyuma. Na nikisema departmental leaders, basi nitawatangazia baadaye. Nataka kuingia kwa neno katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, mchanga umekukubali? Je, mchanga wa mahali unakanyanga umekukubali? Je, mchanga wa mahali unatembelea umekukubali? Wapendwa, hakuna kitu kizito kama wakati mchanga wa mahali unapopitia haujakukubali. Watu wengi mateso wanapitia ni kwa sababu mchanga uliwakataa, na mchanga wa chini ya miguu yao kuna maneno ulinenewa, ukawa umekataa kuachilia umande wa baraka kwako. Ndipo neno limeuliza, je, mchanga wa kwenu umekukubali? Kuna mtu alikuja hapa Nairobi, lakini mchanga ya Nairobi imemkataa. Kuna mtu atakiwa pale kwa nyumbani, kwa jinsi ya maagano yaliyofanywa na miungu ya kwao nyumbani, mchanga wako umewakataa. Na unakuta ya kwamba ule mchanga unameza watu kila wakati. Mkikaa kwa muda tu, ule mchanga unafungua kinywa, unameza watu. I want to declare today, mchanga ulioamuliwa ya kwamba utameza damu yako, hautakumeza, lakini badala yake utakukubali na kuachilia baraka zake. Mchanga ulionenewa ya kwamba utaachilia umande wa baraka zako, huo mchanga utakubaliana na wewe na utaleta baraka zako. Sema amina. Hallelujah. In the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. I say hallelujah. Nataka tusomewe Genesis chapter 4 verses 9. Kushuka mpaka pale 14. Nataka msomaji mzuri atusomee kwa ufasaha kabisa, na neno la Bwana linaongea nasi, linasema twende kazi.
Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Abeli ndugu yako?
ako wapi Abeli ndugu yako?
Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, sijui mimi. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, umefanya nini?
Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini.
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini.
Basi sasa
Basi sasa
umelaaniwa wewe katika ardhi
umelaaniwa wewe katika ardhi
iliyofungua kinywa chako ipokee damu ya ndugu yako
iliyofungua kinywa chake ikapokee damu ya ndugu yako mikononi mwako.
mikononi mwako. Utakapolima ardhi haitakupa mazao.
Haya, sikiza, utakapolima ardhi haitakuchipulia miche.
Utakuwa mkoro na mtu asiye na kikao duniani.
Basi mambo hayo yote unasikia laana imekuja. Wapendwa, maandiko inatuambia Mungu alipoumba wanadamu wa kwanza, huyo ni Adamu na Hawa, aliwaweka katika shamba. Sema shamba.
Shamba.
Kumaanisha nini? Maisha ya mwanadamu yameungamana na Shamba yameungamana na mchanga, na ukitaka kujua umebarikiwa, hata kama kwenu hakukuwa na shamba, Mungu alipeana fedha na shamba likanunuliwa, mkapata mahali pa kuishi. Maandiko inasema alipoumba mwanadamu wa kwanza, kitu alichofanya alimpatia shamba linaitwa shamba la Eden. Hiyo shamba ni kumaanisha nini? Alimpatia udongo, alimpatia mchanga, nao mchanga ukamkubali, ukachipusha miche ya matunda ya kila aina. Yule mtu alikuwa anakula vitu vya maana, aliishi maisha yalikuwa ya muhimu, aliishi maisha yalikuwa na baraka, aliishi maisha yalikuwa ya kuinuliwa. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa wa Mungu, wakati mchanga umekataa mtu ni hatari kubwa sana, maana maisha ya watu yako vile walivyo kwa sababu michanga iliwakataa. Michanga ndio inaleta baraka. Wakati Nuhu alitoka kwa safina, maandiko inasema wakati maji yalikauka na safina ikaradi kwa nchi kavu, Mungu alimwambia Nuhu, sasa ukanitolee sadaka. Naye huyu mtu wa Mungu anaitwa nani? Anaitwa Nuhu. Akatoa sadaka ya wanyama wa kila aina na akamwambia Mungu, naye Mungu akamwambia Nuhu, muda dunia idumucho, muda dunia idumupo, hapata kuwa na vitu vya kukupiga. Mungu atabariki shamba, atabariki kazi ya mikono yako. Kutakuwa na seasons zitaleta baraka katika maishani mwako. Sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema huyu Kaini alipokuwa katika shamba la Eden ambalo Mungu alibarikia babu zake, naye baba yake akawarithisha Kaini na Abeli. Baba aliye mzuri hurithisha watoto wake mali, na mali ni nini? Ni udongo. Na kuna watu hata wapambane namna gani, mikono yao haiwezi shika udongo, mikono yao haiwezi rithi udongo. But I want to declare, tunapoenda kumalisha ibada ya leo, hata kama hauna udongo, Baba anaenda kukupatia udongo katika jina la Yesu, na baraka zinaopeanwa na udongo zitaanza kukukubali. Sema amina, sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaongea na Kaini akamwambia watoe sadaka, na Kaini kwa sababu hakuelewa vitu vinavyomea katika mchanga vinafaa kutolewa dhabihu. Kama unataka kuinuliwa na uweze kukubaliwa na mchanga.
Hii microphone ijanijenge. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya. Kaini akaambiwa ya kwamba lazima udongo kukubali. Baba yako anao Adamu, mchanga ilimkubali mpaka wakati alifanya mambo yalimkuhusisha Mungu, yakamuudhi Mungu, Mungu akamuacha na shamba likakataa kuleta baraka vile lilikuwa linajizalisha lenyewe. Akaanza kufanya kazi ngumu ndiposa apate chakula. Nataka kusema leo, sio lazima ufanye kazi ngumu ndiposa maisha yako yaende vizuri. Lazima udongo ukukubali. Sema amina. Haleluya, somebody. Sema lazima udongo unikubali. Kanyangisha mguu wako chini, sema udongo lazima unikubali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema Kaini alikuwa anatoa matunda mazuri katika shamba lake, na Mungu akakuwa siku moja anadai anahitaji sadaka, na Kaini anajua ni sadaka gani Mungu anapeana. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu hata kama unafanya kazi ya ukulima, sadaka anapoitisha anataka sadaka ya mnyama. Sema amina. Sema amina. Praise the Lord Jesus. Kama utaleta nafaka, kumbuka nafaka inaletwa mavuno yale ambayo inaitwa harvest. Watumishi wanaikula na ingine inagawiwa walio hekaluni. Lakini Mungu anapoitisha sadaka anahitaji mnyama. Sema amina. Kwa hivyo ilibidi Kaini achukue matunda yake abadilishane na Abeli aliyekuwa na sadaka za mifugo ili atolee Mungu sadaka. Lakini Kaini hakujua. Kaini alienda akaleta matunda. Watu wengi utafsiri mambo haya vibaya.
Anasema Kaini alienda akatoa toa matunda ambayo yaliyo mapovu mapovu, matunda yaliyooza. Hapana. Kila Mungu akiitisha dhabihu haitishangi machungwa na maharagwe na mahindi. Mungu anaitisha sadaka ya mnyama.
Amen.
Hai. Sema amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapoitisha sadaka, haitishi sadaka ya chakula, sadaka ya vitu vya chakula, hapana. Hata kama vilitolewa, anapoitisha dhabihu anahitaji mnyama. Sema amina. Na ndipo alipotaka kutoa dhabihu ya kuondolea mwanadamu dhambi, alimtoa mwana wake wa pekee, nyama na damu zikawekwa msalabani. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo maandiko inasema Kaini wakati aliona sadaka yake haijatakabaliwa na Mungu, ni nini alichofanya? Kaini alichukua hatua, akaenda akamuua ndugu yake Abeli, na alipomuua damu ya Abeli ikalia ikiwa kwa mchanga, na baba akasikia kilio cha damu hiyo, akauliza Kaini, umefanya nini? Kwa nini nasikia damu ya ndugu yako inalililia kwa mchanga? Sema mchanga.
Mara ya kwanza mchanga uliokuwa unaleta baraka,
Mchanga uliokuwa unaleta mali, mchanga uliokuwa unaleta utajiri, ukamiminwa damu ya mwanadamu, mchanga ukakaliwa na laana. Na mchanga ulipokaliwa na laana, mpaka hapo ikawa mchanga hautoi baraka za watu. Hata mpaka saa hii unapotaka kubarikiwa Nairobi, lazima huu mchanga ukukubali, maana mchanga ndio unatoa baraka. Hata kama ni fedha, angalia pesa. Pesa kama ni za noti, ni makaratasi yanatoka kwa mti, kwa hivyo ni mchanga, yanatoka kwa mchanga. Kama ni macoins yanachimbwa chini, yanaitwa silver, yanatolewa kwa mchanga. Baraka za kila mwanadamu ziko kwa mchanga. Sema amina. Na lazima pawe na mtu aliye na mamlaka akakupatie formula, akakupatie njia mbadala ya kuweza kukubaliana na mchanga, ndiposa ukaachilie riziki yako. Shakabushana. Sema amina. Nasema haleluya. Ndoa zinakataa kwa sababu mchanga wa ile ndoa kule ulikotoka ulimwagiwa tumbaku, ulimwagiwa vitu mbaya, mchanga ukawa ule Mungu aliubariki ukawa umeleta laana, ndoa yenu ikawa haina haki na ikubariki. Ile mchanga ikamiminiwa damu ya mbuzi aliyetengwa na mababu wa kale, ikakatana na maisha yako, ndipo unakuta ndoa yako inakataa. Lakini leo nataka kusema in the name of Jesus, waliokataliwa na mchanga lazima mchanga utawakubali. Wengine ni wachawi, walikuta wakaona mahali unapitia, wakaona mchanga wa nyayo zako wakaokota. Haleluya! Waliokota mchanga wa nyayo zako na wakabeba wakapeleka kwa nyungu ya mganga, ndiposa destiny yako ikashikwa. Kwa kweli pasta anakuombea, kwa kweli Mungu akubariki dada, kwa kweli pasta anakuinua, lakini unakuta mchanga unakataa. Hata unapoinuliwa mikono, hata unapoombewa, hata mapepo yanaondolewa, nothing is happening, maana mchanga unakataa. Sema kwa jina la Yesu, we mchanga lazima unikubali. Sema amina. Hapa lazima pawe na mamlaka na dhabihu.
Na ndipo Mungu alinituma akaniambia, leo kuna watu wanataka awainue katika season ya 2020 na 2021. Na Mungu akaniambia hivi, sikiza, maana baraka mnaikimbilia. Mungu akaniambia hivi, hao watu niliwahi kuambia one time watoe sadaka ya kukubaliwa na mchanga. Sema amina. Na ndipo nikasikia ndani yangu, kwa kweli hao watu hawajawahi kuitoa sadaka
Ya kukubaliana na mchanga, mchanga uwakubali. Sema amina. So ili Nuhu baada ya gharika, Nuhu alipotoka katika gharika kubwa, alitolea Mungu sadaka ya kila mnyama mzuri aliyekuwa kwa safina, na baadaye Mungu akamnenea maneno haya. Sema amina. Tusomewe Genesis chapter 8.
Genesis chapter 8 verses 20 to 22. So tunaona kwa ajili ya akina Kaini, babu zetu wengine wachawi, akina Kaini ni hao. Singoja uone Kaini.
Sijui ulinenewa nini wewe. Ukiwa
Umesimama wakiwa na hawa, hamjui wakiwa na hawa nyinyi. Ndio mnaenda na mchanga unasimama. Ni kuinama hapo unapewa mchanga wewe.
Sema amina. Wewe mchanga, maneno uliyoambiwa, hata kama ulimiminiwa sadaka ya kinywaji ama sadaka ya fedha ama sadaka ya wanyama ili ukalaani hatima yangu, wewe ardhi, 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 maneno uliyotamkiwa juu ya maisha yangu, na kuambia wewe mchanga, lazima nikubalike. Baraka yangu umeficha, lazima uiachilie. Urithi wangu umeshikilia, lazima uachilie kwa jina la Elohim. Sema amina. Keti chini. You have to address it. It will listen to you. Sema amina. Hey, hallelujah. Somewa haraka haraka. Genesis chapter 8, 20 to 22.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu baada ya kutoka
Kwa safina, laana imekuwa kubwa,
watu wamepigwa na gharika, mambo imebadilika, kila kitu kimeenda wrong. Inuka wewe, wacha kuketi hapo, katika jina la Yesu. Haleluya! Kila kitu kinaenda vile isivyopasa. Maandiko inasema Nuhu baada ya kutoka kwa safina, alipoona Mungu amefanyia muujiza, ameradi kwa nchi kavu, na akajua nchi kavu hii ndiyo ilikasirikiwa na Mungu, ikapigwa na gharika na kila kitu kikamalizwa. Alitoa sadaka. Haleluya, soma.
Akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Kamata hiyo. Ndio.
Bwana akasikia harufu kumridhisha.
Ndio.
Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena.
Haya, sema haya.
Haya.
Kwa hiyo hii nchi iliyolaaniwa ikakataa kukubaliana nawe. Noa alijua siri, akatoa sadaka mzuri wa kila mnyama alikuwa ndani ya safina, na alipokanyanga katika nchi kavu ile, alipotoa ile sadaka, maandiko inasema Mungu akafurahi, na Mungu akasema daima dawama, nchi haitaweza kuleta laana tena. Sema amina.
Yeah.
Nchi
Dunia, mchanga unasikianga sadaka ikitolewa. Sadaka ikitolewa mchanga unasikia. Ai. Sasa kwa inakuwa kama mchanga ukisikia sadaka unaobey. Sema mchanga. Najua siri yako.
Kwa nguvu ya sadaka you must obey. Bwana Yesu apewe sifa. Tuendelee.
Sitalaani nchi tena baada ya hayo,
Sitalaani nchi tena baada ya hayo,
kwa sababu ya mwanadamu.
kwa sababu ya mwanadamu.
Maana mawazo ya moyo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Ndiyo. Ehe.
Muda nchi idumupo,
Haya, sikiza, look at the turnaround. Mungu alikoja, Mungu alikuwa amelaani dunia kwa sababu ya mwanadamu isilete kitu chochote kizuri, lakini what a turn of a mind, because of one man anainua dhabihu, anatoa sadaka.
majira
Haleluya!
Mtu mmoja anatoa sadaka, anafanya Mungu akabadili mawazo yake. Sema amina. Sema nitaitoa sadaka na itabadilisha mawazo ya Mungu. Haleluya. Na ndipo Bwana baada ya kubadilisha mawazo akasema, muda dunia idumupo, twende.
Majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hali, na wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku
Hazitakoma. Bwana asifiwe sana. Remember now, baada ya Nuhu kufanya haya, Mungu akasema seasons, nyakati zitarudi mahali pake. Wapendwa, nyakati za kubarikiwa ziko pale. Baba akasema nyakati sasa nimezirudisha. Ardhi lazima itabariki watu, ardhi lazima itaregesha vitu vya watu vilivyonyakuliwa, ardhi lazima itaregesha mavuno ya watu iliyoshikilia. Sema amina. Akasema muda dunia idumupo, kutakuwa na wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kutakuwa na wakati wa hali na Wakati usio wa hali, kutakuwa na wakati wa baridi na kutakuwa na wakati wa jua. Mambo haya yote tuna experience this season ni kwa sababu ya sadaka ya Noa iliyonena na mchanga.
Amina. Wewe ulitoka wapi? Ulitoka wapi wewe? Na ule mchanga ulitoka ndani yake ndio nakupinga. What do you do? Wapendwa, tusipoelewa
Mambo haya, hapa ndipo tatizo kubwa liko. Na ndipo unaona jamii nyingi mpaka wa leo zinateseka kwa sababu ya mchanga. Unakuta kwenu tone mchanga uko na maneno, na maneno ya ule mchanga unazidi kumeza watu na kumeza watu. Lazima papatikane mtu atakaye ongereza mchanga na mchanga ukapate kusikia neno la Bwana na kutenda jambo. Sema amina. Haleluya. Lazima mchanga uongereshwe.
Yaani Mungu akipeana baraka, mchanga mwingine umekubali kupeana baraka, lakini ukisha
Achilia zile baraka zinaenda mahospitali, unakuta ngiri 30, ngiri 50, ngiri zote, kila kitu unakusanya, mchanga unachukua. Sema kwa jina la Yesu, wewe mchanga hautaninyang'anya chochote napata kuanzia leo. Sikia mchanga, hata kama ulinenewa nini na hata kama ni nani alikunenea, hata kama na mamlaka gani, ewe ardhi, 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 sikia neno la Bwana. Maneno uliamrishwa kwa ajili yangu hayatafaulu. In Jesus name. Barikiwa sana. Haleluya. Maana mchanga ndio umesumbua watu wengi.
Unaweka biashara, lakini kwa sababu hao wanajua tu, na hata wachawi wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweka biashara pale, kama ile mama Shiro ameweka pale, wanajua la kufanya tu, lakini kwa sababu sisi tulitangulia mbele tukaambia Mungu mambo ya kufanya, hata wakifanya mambo ya michanga yao, sisi tuliuongeleza kitambo ukasikia.
Lazima mchanga usikie. Useme amina. Haleluya. Lazima
Mchanga usikie. Mchanga
sikia.
Magonjwa haya unaona yanakalia mwili ni mchanga, maana mwili ni nini? Na ndipo mababu walipokasirika, maana umekataa kuwamwagia tumbako, umekataa kuwamwagia maziwa waliokuwa wanamwagiwa na babu zenu, mumekataa kuchinja wanyama na kumwaga damu katika ngome. Sasa
Wanainua kiwewe, wanasema nanyi hamtapata afya, mnapigwa vifua, kansa, sukari, high blood pressure, hypertension, unapigwa na saratani, kila aina ya magonjwa. But I declare today, maneno mchanga uliongeleshwa, hata kama ni wale watu waliokufa, mababu zenu waliokufa walinena nayo na wakasema, watu wa damu yetu na kitovu chetu watapitia hayo. Nimeamurisha mchanga, siri yeyote mchanga wenu umebeba, lazima utaachilia in the name of Jesus.
Sema amina. Hey, tuseme haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Mchanga ndio unasumbua watu.
Haleluya.
Watu sio shida kubwa walio nayo, bali mchanga unawakataa.
Hata kuna mtu anakuja hapa, unasikia stock market ya Nairobi wana trade na trillion, na wakati unasikia mtu hapo akimwambia situtolee Mungu baikendo mwa baikendo, yaani unauliza hii Nairobi watu wana trade na a trillion per day, na wewe baikendo, what is wrong with you? Mchanga lazima ukukubali na lazima uamue. Sio vile unakaa hapo unatosheka.
Najua nyinyi mmetosheka. Shida mlio nayo ni kutosheka. Sema nimekataa kutosheka. Ndipo Danieli alisema wale wamjua Mungu wao watakuwa hodari nao watatenda mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Wale wachawi wabaya ni wale uroga kwa mchanga, maana wanaponena kwa mchanga wananena na wewe right life, maana wewe umetoka kwa mchanga. Wakisema mchanga ukukatae, basi mambo yako imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Sisi hata tunafaa tubadilishwe. Baada ya kuitwa bin Adamu tuitwe bin Noah. Maana Noah ndiye alifanya agano na Mungu. We are bin Noah, not bin Adam, bin Noah. Noah alipotoka kwa ghadhabu ya Mungu, alipotoka kwa gharika kubwa, alishuka akajengea Mungu madhabahu na akatoa sadaka, na Mungu akaapa akamwambia Nuhu, muda dunia idumupo na mwaniki yako kwa ile dunia inadumu. Mimi ni bin Noah.
Oh, hallelujah.
Sema amina. Leo nabadilisha, mimi sio bin Adam sasa. Mimi ni bin Noah. Sema amina. Tuseme amen. Haleluya. Unajua nyinyi kitambo mfike kukamata kuembrace mambo yale yana neno ni inachukua muda. Maana unakaa ukitafakari mambo mingi. Unafaa usahau everything. Uangalie kile Mungu ananena juu yako.
Amina.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu alifanya agano na Mungu naye akafurahi na akaapa, akasema muda dunia idumupo nitapeana seasons. Na wakati kuna season yako, wakati kuna season utaielewa namna gani? Lazima papatikane mtu anainulia Mungu sadaka, ndiposa ile season ikamkubali. Sema amina.
Ayai. Bwana niogosho. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema nini katika kitabu cha Exodus chapter 24 verse 6? Akasema msijitengenezee kitu kiitwacho sanamu cha juu mbinguni ama duniani, msikiinamie wala kukiabudu. Maana mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu, nabatilisha wana maovu toka kizazi cha tatu na cha nne cha wale wanichukishao, na nahurumia maelfu elfu wa bini Noa wanaofanya agano kwa Mungu, wanashinda maneno ya mchanga. Mchanga uko na maneno mingi unaongea. Nao maelfu elfu Mungu anahurumia ni wale wanajua la kufanya.
Shida ya kizazi tulicho nacho ni kushikamana na fedha. Mumeshikamana na fedha mpaka mkawa fedha mumeziabudu kama Mungu. Badala ya zile fedha ziwasaidie kutoka kwa kile kitu kimewashika, hamwezi ona hiyo. Lakini kuna Mungu wa dunia hii.
Yesu akaambia wanafunzi wake, Mungu wa dunia hii amepofusha wengi macho, hawawezi ona kile Mungu anataka juu yao. Mungu wa dunia hii,
Sema amina. Anaitwa Barial, anakaa duniani, kazi yake anapigana na mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkipigana naye sana anakuweka ndani ya huo mchanga. Huyu anaitwa Mungu wa dunia, Mungu wa mchanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo unaonaga hata ndanda hapa akichoka na maisha sana, anasema mi basi hata ninaomba Mungu tu anichukue. Mbosa bwea mbosa. Hapo ndipo amefika. Hapo anasema nini? Mchanga na ufungue kinywa na niingie ndani. Maana amechoka. Maana mchanga umemkataa. Lakini dakika ya mwisho unakukubali. Why don't you see this series? Shaitani ni mjanja sana. Hata wakati umekata tamaa na umekufa, mchanga unashimbwa na ukatai kuchimbika usiingie ndani. Unaisikia watu wanachimba kaburi ya mtu amekufa aingie ndani, mchanga ukakataa. Lakini wakati unataka huo mchanga uwe baraka yako unakataa. Wapendwa, lazima mtu aamue kitu. Sema amina. Sema utaningojea kwa kaburi. Nimekataa. Utanikubali saa hii na uachilie urithi wangu.
Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Deuteronomy chapter 15:20 inasema nini? Mungu ameachilia baraka katika mchanga. Ubarikiwe katika mchanga. Ukiambiwa ubarikiwe na mchanga ni kumaanisha hata fedha, makaratasi yanayotoka kwa miti ambayo inamea kwa mchanga itakukubali. Hata macoin, magold na madhahabu na silver zinaotoka kwa mchanga zinakukubali. Sio sema amen.
Ai, Bwana niogosho. Wapendwa, hufai kushinda ukiambia pasa, naomba pasa uniombee nipate kazi ili nibarikiwe. Nani alikwambia hiyo ndio formula Mungu anatumia? Sio lazima tuombe Mungu nipe kazi ili unibariki na fedha. Ambia Mungu achilie baraka. Sio lazima ufanye kazi ili upewe baraka. Mungu anaweza fanya kwa njia zake.
Sio sema amina.
Hey, Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Mungu nipe kazi. Unaona vile watu wanaombaga? Nipe kazi, na kazi is after the curse. Maana Mungu alimwambia Adamu nini? Kwa sababu umefanya hivi, nchi uliokalia nayo imelaaniwa. Utafanya kwa nini?
Saizi toi jasho. Ngoja, saizi toi jasho. Natoa jasho kwa nini? Kwa natoa jasho? Kwa natoa jasho? Kwa sababu hiyo ni mambo binadamu alipepeshwa pepe.
Lakini tunaweza pindua. Haleluya. Nani aliye tayari? Tunaweza pindua hii mambo na tukubaliane na Mungu. Sema amina. Na ndipo Yesu, unaangalia mahali tulifundishwa leo asubuhi na pastor akisema ile katika Matthew chapter 4, maandiko inasema ya kwamba wakati shaitani alipokanyanga dunia hii, what did he do? Alifanyika, aliitwa the prince of this world. Makosa sana, maana dunia mara ya kwanza hii mchanga au kupewa shaitani.
Kuna intruder ameingia. Sema there is a intruder. Huyu intruder ni nani? Is the devil. Mungu alipoumba dunia na alipea nani?
Alipea nani?
Sasa unajua shida ni nini? Hata hujui kilicho chako ni gani. Mungu alipoumba dunia alipea nani? Alipea nani? Adamu ni nani sasa? Adamu ni nani sasa? We. Adamu ni nani sasa?
So wewe ulipewa, na ulipopewa kuna intruder alikuja mpaka akapewa jina. Hata Yesu alipokuja alisema the prince of this world, mfalme wa dunia hii. Kwa hivyo alipewa na nani hii dunia? Ndipo Yesu alikuja ndiposa akomboe mwanadamu, akomboe mwanadamu, amregeshe kile alipewa na Mungu in the beginning. Sema amina. Sema kile Mungu ulinipea kutoka mwanzo, nimekataa kupambana na adui, aachilie kilicho ulichonipea kwa jina la Yesu.
Sasa angalia shaitani is foolish. Devil is a foolish man. Yesu alipokuja duniani, the second Adam aliyekuja amekamilika, the second Adam aliyekuja amebeba uungu, the second Adam aliyekuja amebeba both the spiritual and the physical body, ili akomboe mwanadamu aliye katika physical.
Aliye chini ya bahari, ambao bahari iko chini ya iko bahari iko juu na mchanga iko chini yake.
Mm.
Samaki alichukua dinari ile ya Kiisraeli inatakikana, akaenda akaimeza na akaipelekea Petero, akaenda akashikwa na Petero.
Ndio.
Yesu akitaka ushuru na ikampatia ile pesa. Lazima mchanga ikukubali.
Yes. Changu nipewe.
Sema amina. Sema ha! Mchanga ilikubali.
Changa ikakubali.
Kaa chini sasa, sema amina. Lazima ikukubali, maana mchanga isipokukubali kuna tatizo. Yesu alipokuja, kile alijaribu kabisa ni kujaribu ya kwamba alikave mchanga aregeshe watu, na ndipo maandiko inasema ya kwamba alisema ya kwamba mkuu wa dunia hii anakuja, lakini kwangu atapata chochote.
Ndio.
Kwa nini? Maana yeye alikuwa amerecover everything, alikuwa amepokea kila kitu chake, alikamata chote.
Amen.
Mchanga alikamata chote alichotaka. Sema amina.
Ndio.
Akitaka kuponya kipofu ambaye amefungwa na laana ya mchanga, anaokota ile mchanga, anaitemea mate, anaikoroga, anaipaka kwa ule mtu kipofu na anaona.
Ndio.
Mchanga inakubali kuwa subject yake. Wapendwa, lazima mchanga ikukubali, na kama mchanga imekukataa ndipo unaona shida. Miaka yote unakaa wewe, huwezi, hakuna siku utaikaa usimame mahali kuna maji mzuri ile imechemuka pale, unazunguka kwa bathroom hivi tu unajienjoy shower. Wewe unakanga tu ni hapa twende. Yaha.
Lazima aregeshwe.
Yaha. Ai, lazima urejeshewe kilicho chako.
Hai.
Sema amina. Hata wakati umeshaingiwa na uzee, ni hapa tu, ni mkono kurusha.
Hiyo nimekataa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima pawe na mtu sasa atakataa. That is not your feet. Useme amen. Nani anakataa? Hakuna watu hapa. Watu hapa ni wangwana. Wanakataa kukataa, si ukatae. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Deuteronomy 28, 15 to 20. Niko karibu kumaliza. Leo tunataka tuaddress mchanga, mchanga ikukubali.
Deuteronomy 28.
15 to 20. 28, 15 to 20.
Lakini itakuwa usipokataa kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Ndio.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani.
Sema hiyo sio sehemu yangu. Tuendelee.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
Sema hiyo sio sehemu yangu. Sinatoa mavuno.
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako
Sema hiyo sio sehemu yangu.
na uzao wa nchi yako,
Sema hiyo sio sehemu yangu.
maongeo ya ng'ombe wako,
Sema hiyo sio sehemu yangu.
wanakondoo wa kondoo zako.
Hiyo sio sehemu yangu.
Utalaaniwa uingiapo,
Sema hiyo sio sehemu yangu.
utalaaniwa utokapo.
Sema hiyo sio sehemu yangu.
Bwana atakuletea laana
Hiyo sio sehemu yangu.
na kukemewa katika yote
Sema mimi sitakemewa katika yote.
mkono wako, hata uangamie.
Sema, soma 19:20 sasa. 19:20.
19:20. 19 nasema hivi. Hiyo verse 19 na 20. 19 nasema utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo.
Sema mimi sitalaaniwa niingiapo, bali nitabarikiwa niingiapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bado umesikia kianza amesema mchanga utalaaniwa. Wapendwa, kwa sababu ya mambo watu waliofanya, michanga ikawa chini ya laana, ya kwamba mchanga unakataa kukupa kilicho chako. Yaani unakaa Nairobi, unakondesha nyumba, unakaa pale miaka yote mpaka hata unaisha, unakuja ni watu wanaitwa mchango wa kupeleka nyumbani ukapumzishwe. Sema hiyo sio sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchanga ukawa umenenewa maneno unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema katika kitabu cha Galatia 3:10 mpaka pale 14, ndipo Yesu akasema amelaaniwa aliyeangikwa mtini. So Yesu Kristo ndiye aliyeangikwa mtini, ndiye alikuwa embalmed kwa msalaba,
Inasema alipokufa msalabani alipeana roho yake kwa Mungu aliye hai, Elohim, na akashuka mpaka kuzimu, akaenda akaitisha funguo za mamlaka na akamwambia adui, lete funguo. Na maandiko inasema aliporudi akasema mamlaka yote ya mbinguni na wapi?
Duniani.
Ya wapi na wapi? Kwa mbingu na mwite Bwana asifiwe. Na mchanga umenyekewa
Hayo Yesu alipeana, adui alikuja akayanyakua, akaitwa the prince of this world. Lakini Yesu alipoingia alisema sasa mamlaka yote ya mbinguni na hapa katika ardhi nimepewa, na akasema nimewapa. So tumepewa hiyo mamlaka, na lazima kwa mamlaka hiyo uongee na mchanga ukukubali.
Amina.
Lazima you talk to that soil.
Jesus name.
Unapofanya biashara, mahali umeweka hiyo biashara, lazima uongeleshe huo mchanga. Hata kama ni simiti na mchanga, hiyo bado ni mchanga. So unene nao usikie, waambie we mchanga, sikia,
Sikia neno la Bwana, lazima ufanye mambo haya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi
Ndoa zao zile wangekuwa nazo za vigeregere zilimaliziwa kwa mchanga.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama miungu nakuta ya kwamba kuna miungu inatumikaga sana ingine kwa Wakamba inaitwa miungu ya mveo ambayo inatamani kuchinjiwa mbuzi wakati msichana anaozwa. Unasikia ya kwamba inachinjwa mbuzi ya kiume na ya kike zinabaki. Mfano ulio pale ukiangalia sana mara nyingi unakuta wanaume wa Wakamba wengi huisha mapema, maana katika ile siku ya mveo nani anachinjangwa? Nani anachinjangwa? Senge ndiye anachinjwa. Ndio ukienda kule utakuta wajane wengi wanaishi, lakini wanaume hakuna. Mtumia no etiwe tende, maana alichinjwa pale kitambo. Na hii kitu ilifanywa na nani? Wazee kadhaa wa
Kikamba waliokaa waliokuwa na fuatilia mila zao wakasema ifanyangwe, hata wakiwa kwa kaburi wakasema wafanyiangwe hiyo kitu, wakunywage hiyo damu. Na kutoka hapo ndipo mambo yote inaharibika. Na unataka ndoa idumu, unakaa tu muda mfupi ndoa inaisha. Lazima mchanga iongereshwe. Sema amina.
Sio kwa Wakamba peke yake,
Ni mahali kwingi unakuta mchanga unaongea negative things, mchanga unapingana na wewe na unakataa.
Na unakuta fedha zimekukataa. Fedha zinatoka kwa mchanga, silver zinatoka chini kwa mchanga, manoti zinatoka kwa miti. Kwa hivyo miti inazuiliwa kumea ya upande wa kwako ili noti zianze kutoka. Lazima miti ilikuwa imekataa kumea upande wako imee sasa,
na manoti yaanze kuzaliwa kwa wingi katika jina la Yesu. Si useme hiyo miti ianze kutoa manoti yangu katika jina la Yesu. Mbia naye mchanga ulikuwa unazuilia miti imee na ilete manoti yangu, leo mtaachilia katika jina la Yesu. Mchanga una maneno umebeba.
Mchanga ndio una history ya mbali sana. Mchanga umefunika siri nyingi na ndoto nyingi za watu zilifichwa kwa mchanga, maana watu waliokuwa wazuri, huu mchanga unacheza nao. Ulimeza akina guka yetu Kenyatta, ulimeza akina guka zetu wote, ikaweka ndani. Watu walikuwa mabilionea, wanaweza kuinua dunia nzima, wako hapa chini. Mchanga umemeza yote. Nataka kukuambia umebeba history kubwa na na lazima papatikane mtu aliye na mamlaka ya Mungu address the soil. Lazima mchanga uongelee
Na uachilie kilicho chako. Maisha mnaopitia ni kwa sababu mchanga
unapingana nani? Mchanga utakuwa unapingana, unapita mpaka wa mfalme. Wewe ni mwana wa mfalme na mchanga unakukataa. Somea katika Yeremia mlango wa 22 mstari wa 24 mpaka 30. Mchanga unakataa mpaka mwana wa mfalme. Babake alikuwa mfalme, lakini mchanga ukaambiwa ubadilike.
Joakimu alikuwa mfalme na Konia alikuwa mwana wake, naye Bwana anasema na iwe sasa, na akasema na Bwana hebu rudia hapo tena.
Mfalme wa Yuda, Kama niishivyo mimi, asema Bwana,
Unasikia Bwana ameapa, na kama niishivyo mimi Bwana,
hata Konia mwana wa Yoakimu mfalme wa Yuda,
hata Konia mwana wa Yoakimu
mfalme wa Yuda, angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningeng'oa wewe hapo.
Ndio. Sikia, ungeng'olewa wapi?
Nami hapo.
Kwa hiyo mchanga ambao unafaa kumea. Tuendelee.
Nami nitakutia katika mkono ya watu wale wakutafutao roho yako,
Sikiza Bwana, mchanga ndio unafanya madhara. Hata ukisikia mtu amepeanwa akauawa na wakora, ni mchanga.
na katika mikono yao,
Huyu mchanga unapeana watu wanamalizwa mapema. Sema wewe mchanga, ati ulioandika ati mimi ni wawe mapema, nimekataa kwa jina la Yesu, mimi nitaishi. Sema amina.
Tuendelee.
katika mikono yao unaoogopa. Naam,
Unasikia atapeanwa kwa mikono ya wale anaogopa. Imagine wewe unaogopanga usiangukie wezi na wanyang'anyi, lakini wale unaogopa hao ndio unakutana nao, wanakuambia leo ujue utakutana na your ancestors.
katika
Unasikia? Mchanga unaongea, twende.
Naam, katika mikono ya Nebukadneza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo.
Ehe. Ndio.
Nami nitakutupa nje, wewe mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo
Unasikia mpaka watu wanahamishwa, mnatolewa nchi yenu, mnapelekwa nchi ya uhamishoni. Yaani pale kwenu hamwezi ona kitu, lazima muhamishiwe nchi nyingine. Tuendelee.
mwende nchi nyingine,
Wewe umewahi kusikia kitu kama hiyo? Mchanga unawakataa mpaka mahali pale kwenu unahamishwa. Huwezi kanyaga pale. Kuna mtu hapa hata kwao kukanyaga ni ngumu, na hata asikia haja ya kukanyaga kwao. Wewe ulitupwa na kiano, huwezi onekana kwenu. Kwenu huwezi kanyaga, maana mchanga ulikukataa. Na ilinenewa likakuwa mchanga na mkatae huyu mtu. Akasema Bwana, Konia huyu mwana wa Yoakimu na ni mfalme wa Juda, na nchi mkatae, na akataliwe na vitu vyote, na apeanwe kwa mfalme wa Babeli, mtu ambaye anaweza maliza amalize asionekane.
Tuendelee.
mwende nchi nyingine ambayo hamukuzaliwa huko,
Ati yeye na mamake waende uhamishoni.
nanyi
Sema kwanza kwa jina la Yesu. Unakuta mtu wa Zabina anatoka kule, ametoka bado mpakani wa kwetu na wa Kenya na Uganda, lakini Uganda aliona amekataa. Akifika Kenya, Kenya ndio imefunga kabisa, hakuna kitu inaweza achilia. Lazima uongeleshe hadi kusikie.
Si useme amina. Akina Yusufu walitoka Israeli wakaenda Misri, lakini alipokanyaga nchi hiyo, nchi ilimsikia mpaka akakuwa prime minister. Lazima nchi kusikia Bwana. Sema amina. Si useme amina.
Hii ni nchi ya kule umezaliwa. This is your maternal home. This is your maternal country where you are supposed to be.
Lakini inakukataa.
Wewe ukienda Uganda utaenda kukufia huko, kwa sababu hata Kenya ikukubali. Wapendwa, mnaona kama ni mzaa. Ardhi ina maneno, ina history nyingi sana imebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee basa.
nanyi mtakufa huko.
Unasikia vile wameambiwa?
Lakini nchi ile wanatamani kurundia hawatarudia kamwe.
Sikia, ile nchi wanatamani, yaani utatamani ya nchi urudi kule kuzuri, huwezi rudi. Hata tunaongea nchi yote huwezi rudi. Kuna mtu hapa umuulize, wacha hii corona imekuja, nyumbani alienda lini? Kuna mtu hapa ana miaka 3 Nairobi hajaikanyaga kwao. Basi unafikiri ni uongo hapa? Ngoja. Inua mkono mbele za Bwana. Umeenda nyumbani miaka 2 imepita, umekuwa nyumbani ukatembea kwenu. Inua mkono juu. Inua. Miaka 2 nimesema 2 years. Umekanyaga kwenu. Eh? Wewe unafikiria ni mzao uko hapa eh? Basta. Nakwambia ukweli. Na si ati yeye anakataa, lakini mchanga wako uliambiwa wewe usithubutu kuruhusu mtu akuje. Na ukikusanya tikiti hivi unataka kwenda, unasikia siku nyingine kazi umesimamishwa. Unasikia.
Sasa nitaenda nyumbani ama hii tu pesa ndio nitaweka hapa nikule. Sasa ndio mnastuka. Naona kila mtu ako hapa. Kai. Neguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu umekataliwa, kukataliwa kabisa. Mchanga inakukataa, huwezi rudi huko na huwezi enda huko. Na ukijaribu, ukijaribu kwambia dhubutu tuone. Unakuta ya kwamba ulikuwa unaenda, unakuta gari inapotezea njia pale, ile ulikuwa unaenda nyumbani, baada ya kufika nyumbani unageuzwa unapelekwa kama Thika level 5 hospital. Sema mami, nilikuwa nakuja kimeharibika, karibu tuingie pale Chania. Unasikia? Yaani hii roho ya mchanga inakukataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisikia Maina anaoa, wanaanza kukaza mifuko. Hata wale watu walikuwa wanamwambia watasimama naye na ana ngurubu, hakuna mtu hata anathubutu kuweka shilingi pale. Maana unakuta mchanga inakataa. Lakini kwa jina la Yesu lazima papatikane mtu mwenye mamlaka.
Ndio.
Ambia mchanga, sikiza maneno uliyoandika na ukaandika kwa jina langu, hayo yote yanavutwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima mchanga uonywe na uachilie kile ulishika kwako. Tuendelee chini.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na
Sikiza. Unafanywa kitu kilicho chombo kilichochadharauliwa. Chombo kulingana na Kiswahili ni kitu cha udongo.
kuvunjika
Chombo kilichodharauliwa ni kitu cha udongo. Huyu Konia ni kitu kilichodharauliwa, chombo kilichodharauliwa na kitu kilichovunjika.
na kuvunjika.
Yaani mtu unakaanga maisha ya kuvunjika, mavunjiko. Mtu amevunjika moyo, mtu amekata tamaa, mtu amefika mwisho. Watu wakimwangalia hivi, anasikianga kila wakati kitu anatamani sana. Hujaikaa tu unaona mtu tena amekaa na ni ule wakati unaitangwa ati ito ample time. Nasikia mtu amekaa ni ample time. Na ni ample time yake. Wimbo ule utaingia kuimba, nasikia akisema Igo kwa Yesu netoga semania. Yaani wimbo ule na huyo mtu alikuwa ametulia, lakini wimbo ule umeingia, hata imba na msifu Bwana maana ametenda mema, anaimba igoro kwa Yesu nitoka semania kuo. Mbinguni kwa Baba tutakutana. Kama usikie sema pumzika kwa heri, ndio unasikia mtoto anaimba. Yaani unashindwa jamani, huyu mtu amechoka na maisha, ni mtoto anaimba wimbo kama huo. Hana wimbo mzuri na nyimbo zimejaa hivi dunia nzima. Yaani kila wakati ukikaa, hati za mauti waliandika namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yeremia akasema ya kwamba huyu mtu Konia ambaye aliyetamkiwa haya, lazima papatikane mtu akaongea na mchanga. Na ndipo maandiko ikasema, Yeremia akasema haya tunene na mchanga. Akasema tunene,
Ewe ardhi, ardhi, mambo uliyomeza ya mtu huyu lazima uyatapike nje. Ardhi alimeza destiny, ardhi ilimeza hatima za watu, ardhi ilimeza biashara za watu, ardhi inamalisha maisha ya watu na inangojesha watu wazikwe kwa makaburi kabla miaka haijatimilika. I declare today, kama ardhi, sema ardhi, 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 maneno uliyomeza wewe ardhi ya maisha yangu, ya vizazi vyangu, ya mambo ya maisha yangu, leo lazima uachilie. Wewe ardhi, ultimatum ulioweka, watu waliokuongeresha mambo yangu, ati sitajenga, sitaendesha gari mzuri, ati sitakaa nyumba nzuri. Ewe ardhi, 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 wewe ardhi, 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 maneno uliyotamka, maagano uliyoweka, lazima uiachilie kwa jina la Yeshua Mashiach. Maneno uliyoambiwa ya kwamba nikufe kabla ya wakati, wewe ardhi, ardhi, ukazibe kinywa chako, hautameza damu yangu kabla ya wakati. In the name of Jesus. Ongea na hiyo ardhi, ongea nayo, ongea nayo hapo. Kuna mambo yako ilimeza, kuna vitu vyako ilimeza.
Watoto wako unapata mimba na mimba, ardhi inakunywa damu yako, inakunywa ile uzao, ukiwa na mwezi, ukiwa na miezi, katika jina la Yeshua Masia. Ayubu akasema ya kwamba nimekataa, ardhi haitameza, ardhi haitafunika, haitafunika damu yangu. Ayubu alikataa na akasema ardhi haitafunika damu yangu. Ayubu alikataa akasema, mtetezi wangu yu hai na damu yangu haitamezwa na ardhi. Leo wewe ardhi, ardhi, hautameza kizazi changu, hautameza watoto wangu, hautameza utajiri wangu, hautameza manyumba zangu, hautameza maeseti zangu, hautameza destiny yangu. Babo sharabaganda rababozaya. Wewe ardhi, hautafunikia damu yangu kabla ya wakati. Wewe ardhi, hautafunikia urithi wangu kabla ya wakati. Wewe ardhi, hautafunikia magari ya watu wa Mungu kabla ya wakati. Wewe ardhi, achilia. Maandiko inasema, Yeremia akasema, ardhi itamukiwe. Ewe ardhi, ardhi, maneno uliyotamkiwa, wengine waliokota nyayo zako wakapeleka mchanga kwa mganga, wakasema wewe hautaoleka, wakasema kuona utapata mchumba, lakini kuoleka utaoleka. Amrisha ardhi, amrisha ardhi, amrisha ardhi, amrisha ardhi, iambie wewe ardhi, ardhi, maagano ulionena leo nayavuta, leo nayaondoa. Baba, kwa jina la Yesu, wale waliokamatwa na miungu ya ardhi, vitu vyao vilikamatwa, Baba, ingia ndani yao. Huyu ardhi imemkataa mpaka kitu anafanya Baba akiendi sawa. Leo nimeamrisha kwa jina la Yesu, ardhi ikakukubali. Shaka baba ganda, ndio hiyo Roho Bwana anatembea, ndio hiyo hiyo, ardhi itakukubali, ardhi itakukubali. Asha, fanya kazi. Shata maganda babozaya, shata maganda babozaya. Wacha kuamka wengine, nimesema asha wawili, wengine endelea. Wewe ardhi yeyote ulimeza hatima yake, huyu ndoa yake mlimeza. Wewe ardhi ulimeza ndoa ya huyu mpendwa, wewe ulimeza ndoa ya huyu mpendwa, anashughukia katika mahali pamoja. Walibeba mchanga wakapeleka kwa waganga, lakini kuanzia leo chochote ardhi ya kwenu ilibeba, leo inaachilia. Ardhi ya kwenu iliambiwa iwe makaburi, inafunika watu. Amrisha ardhi kuanzia leo haitakuwa makubali. Sasa kidogo saidia pale katika jina la Yesu, ambia huo mchanga, ardhi ya kwenu sio makaburi. Sema ardhi ya kwenu, ambia Bwana, wewe ardhi ya kwetu, wewe sio makaburi na utameza watu, hauta.